Taarifa ya tanzia ni kwamba watu watatu wameaga dunia huku mmoja akipata majeraha katika eneo la Mwea Mashariki, kaunti ya Kirinyaga baada ya kuangukiwa na mawe wakati walipokuwa wakichimba timbo eneo hilo.
Mtazamaji, ni kwamba miongoni mwa waliofariki ni mwanamke, huku manusura wakikimbizwa katika hospitali ya Kimbimbi.
Na polisi eneo hilo wameanzisha uchunguzi kubaini kiini cha maafa hayo.
Hayo yakijiri ni kwamba jamaa mmoja katika mtaa wa Eastleigh Section 1 hapa Nairobi ameaga dunia baada ya kuangukiwa na karai ya kusafirisha saruji kutoka chini hadi orofa ya 15 hadi kupasuka kichwa.
Na mtazamaji, inadaiwa jamaa huyo alipatwa na mauti hayo wakati alipokuwa akiendelea kuchanganya saruji ili kuwa tayari kusafirishwa hadi juu ya jumba linaloendelea kujengwa eneo hilo.
Wanatoa mawe kule juu kukaanguka. Sasa wakagongwa na watatu wakaaga.
Mawe na hadiko. Na tunaingia asubuhi saa 12, tunatoka jioni kama masaa hii.
Huko juu tumekuwa naye hapo chini, mtungi katoka huko juu kwa shata kaanguka chini, nikampata kama anataka, tulikuwa naye katikati hapo.
Na familia yake itakuwa namna gani? Tunataka tuone familia yake ishughulikiwe, ikule, ikunywe, watoto wake wasome.